Jambo mwanamichezo mwenzangu, na karibu sana katika chaneli yako pendwa kabisa ya True Talk, na hapa huwa tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia tunajadili kuhusiana na taarifa za usajili, hususan tetesi za usajili, ikiwa natumai unafahamu kabisa kwamba tupo karibu sana na dirisha kubwa la usajili, lakini pia tukiwa tunaelekea tamati ya msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana NBC Premier League ya 2025-26, na kunazo tetesi za usajili ambazo zipo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia kabla hatujaendelea, mimi nataka nikufahamishe mambo machache ambayo natakiwa kuweza kufahamu kuhusiana na Tanzania Premier League kwa maana ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa hivi sasa upoje na hali ikoje kutoka katika ligi yetu ya Tanzania. Hapa tukiangalia Yanga SC kwa maana Young Sports Club anaongoza ligi kwa sasa akiwa na alama 44 akiwa amecheza michezo 18 akishinda michezo 13 huku akitoa sare mara 5 na hajapoteza hata mchezo mmoja, huku klabu ya Simba Sports Club akishika nafasi ya pili akiwa na alama zake 39 huku akiwa amecheza michezo 18 akishinda michezo 11 pekee akitoa sare mara 6 na kupoteza mchezo mmoja. Lakini pia Azam FC yanashika nafasi ya tatu akiwa na alama 34 akiwa amecheza michezo 18 sawa sawa na Simba na Yanga pia, huku akiwa ameshinda michezo 8 pekee akitoa sare mara 5 lakini hajapoteza tena mchezo mmoja. JKT Tanzania yanashika nafasi ya 4 akiwa na alama 29 akiwa amecheza michezo 18 huku akishinda michezo 7 akitoa sare mara 5 na kupoteza michezo mitatu, huku Singida Black Stars yanashika nafasi ya 5 akiwa na alama zake 29 akiwa ameshinda michezo 8 pekee akitoa sare mara 5 na kupoteza michezo 6. Hii ni msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, japo kwa ufupi kabla tujaendelea na taarifa za tetesi za usajili kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambao kwa sasa tunafahamu pia kwamba wapo kwenye kinyang'anyiro cha kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa taji la msimu huu wa 2025-26 ambao tunafahamu pia huko mbioni kuelekea tamati. Na moja kati ya taarifa kubwa ambazo nimekutana nazo katika pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii ni kuna si mbaya kama nikija kushare na wewe mdau wangu wa nguvu ama mwana True Talk ambao unafuatilia kwa umakini mkubwa kuhusiana na taarifa hizi za usajili ikijumuisha tetesi za usajili ambazo zinaendelea kuvuma katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa nimekutana moja kati ya taarifa kubwa ambazo nimeona ngoja nije kushare na wewe, na hizi inamhusisha mchezaji raia wa Afrika ya Kusini kwa maana ya raia wa Afrika ya Kusini kwa maana ya Jayden Adams ambaye kwa sasa anakipiga pale Mamelodi Sundowns. Na Jayden Adams ni moja kati ya nyota ambao pia wamekuwa coached kwa maana ya wameongozwa na kusimamiwa na Steve Barker, hapa anamaanisha kocha wa klabu ya wanawekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa hiyo anamjua vizuri sana kocha huyu na anamjua kwamba ni nyota wa aina gani. Sasa Jayden Adams yeye ni raia wa Afrika ya Kusini na anacheza kama midfielder kwa ligi ya Afrika Kusini, na sasa hivi anatumikia Mamelodi Sundowns mara baada ya kutoka katika klabu ya Stellenbosch FC. Nafikiri tunafahamu pia Stellies ama Stellenbosch FC ni watu wa namna gani ama ni club ya namna gani. Na Jayden Adams alikuwa pia chini ya usimamizi wa kocha Steve Barker ambaye kwa sasa anakiongoza ama anakinoa kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia tunafahamu kuna takriban kama raia wawili wa South Africa, hapa namzungumzia Rushine De Reuck na Neo Maema ambao pia wametokea nchini South Africa waki toka katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Hawa hawa ambao pia wanahusishwa na tetesi zingine za usajili zinazohusu wachezaji wao, yuko Fawaaz Basadien na Jayden Adams. Ikumbuke pia Fawaaz Basadien na Jayden Adams, wawili hawa wote wametoka kusainiwa ama kusajiliwa kutoka katika klabu ya Stellenbosch FC. Sasa Steve Barker anafahamu vizuri sana hawa raia wa South Africa na anajua ni nini hasa ambacho Simba itanufaika kutoka kwa wachezaji hawa wawili. Hapa namzungumzia zaidi Jayden Adams, lakini pia kwa video iliyopita kama haukuangalia, nilishare na wewe kuhusiana na Fawaaz Basadien ambaye anacheza kama left back na pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa sana na kusainiwa ndani ya wekundu wa Simba Sports Club. Sasa dondosha maoni yako hapo chini ya video hii kama unatufuatilia kwa makini, lakini pia usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa maeneo gani, lakini pia una nini cha kutuambia kuhusiana na tetesi hizi za usajili hususan wanaokwenda wa Simba Sports Club ambao kwa sasa wapo katika kinyang'anyiro cha kuhakikisha kwamba wanaenda kutoa taji la NBC Premier League na kwa maana msimu huu wa 2025-26 ikiwa Simba hajachukua ubingwa kwa miaka kadhaa sasa, na njaa ni kubwa kwelikweli kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa soka hususan mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanatizama kwa ukaribu sana kuona ni namna gani ambavyo klabu ya Simba itaenda kumaliza ligi kwa msimu huu wa 2025-26. Sasa mimi niambie hapo chini ya video hii una nini hasa cha kuzungumza kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara japo kwa ufupi, na mwenendo wa klabu ya Simba Sports Club kwa sasa chini ya usimamizi wa kocha Steve Barker akitokea nchini South Africa mara baada ya kuachana na klabu ya Stellenbosch FC. Sasa hii ni channel yako pendwa kabisa ya True Talk kama ilivyo ada na kama nilivyozungumza hapo awali kwamba tuna discuss na kujadili pia masuala mbalimbali ya kimichezo hususan taarifa zote za kimichezo ambazo zinakuwa trend katika mitandao ya kijamii. Sasa kwa kweli ambaye ni mara ya kwanza kabisa kuungana nasi, tafadhali sana mimi fanya kubonyeza neno subscribe ambayo ipo chini ya video hii. Usisahau kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe. Utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yako pendwa kabisa ya True Talk. Na sina jingine la ziada kwa wakati huu, nafikiri ni kuache sasa na nikuelekee wakati mwema, lakini pia usisahau kutuachia maoni yako hapo chini ya video hii na kutuambia pia kuwa unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Nafikiri itapendeza zaidi ukishare pia na marafiki zako kulike hii video, na litakuwa ni jambo la maana kweli kweli. Na uwe na wakati mwema kwa sasa sina jingine la kuzungumza. Bye bye.